Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bila kuchelewa ni kwamba tunaye tena Sheikh Abdul Hamid Yusuf akiendeleza tafsiri ya Quran. Tumefikia katika Suratul Falaq. Kwako Sheikh, Allah akuwafikishe.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, tuko Islam, tunamshukuru Allah tabaraka taala kutupa nafasi ya kuendeleza tafsiri yetu, walillahi alhamd. Kwenye Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, tulikuwa tunaishi na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Baqara, lakini huenda imekubaliwa kwa Allah tabaraka taala mpaka akawaleta watu ambao wamependelea tuendelee tafsiri na nje ya mwezi wa Qur'ani, tena tafsiri kwenye juzu ambalo watu wengi wanalijua na wanajua kulisoma, na huenda hata wengine wakalijua maana yake, wakajua maana yake hizi sura, lakini wakahitaji tafsiri. Kwa darasa liloisha tulikuwa tumekaa kwenye Suratu An-Nas, leo tunaingia kwenye Suratu Al-Falaq. Kawaida ilikuwa inastahili tuanzie Amma, Suratu Amma ndio tuteremke chini, Suratu Amma ndipo tuteremke chini, lakini wasimamizi wa darasa hili wakapendelea tuanzie An-Nas, lakini la bas, sio vibaya. Na ndio maana utasikia kuna vitu ambavyo hatukuvisema kwenye Suratu Nas tutavisema leo. Maana yake moja kwa moja tunaona kama ilikuwa inastahili Suratul Falaq itangulie kabla Suratu An-Nas, lakini kwa watu wanazoefu wa kufuata darasa watakusanya maalumati, hawatopotelewa na lolote. Naam, mezani hapa nimeandaa faida kemkem, walillahi alhamd, katika hii sura. Faida ya kwanza itakuwa ni kuhusu hizi sura zimeteremkia wapi, Suratul Falaq na Suratul Nas. Hii ni muhimu katika tafsiri kujua wapi sura imeteremka. Ndio pale utasema mbona Suratul Nas hutuambia imeteremkia wapi? Ni kwa sababu Suratul Nas na Suratul Falaq ni kafarasaini hani wa radiyai libban, kana kwamba ni farasi mbili za mcherehani zilikuwa zinafanana sana na mapasa wawili wenye kuchangia maziwa. Kwa hiyo yatakayokuja kwenye Suratu Al-Falaq mara nyingi yanakuja kwenye Suratu Nas, kwa sababu zimeteremka kwa pamoja, yani kama mapasa vile. Wapi zimeteremkia hizi sura? Ibn Kathir rahmatullahi alayhi kwa herufi moja kabisa anasema wahuma madaniyatani, wahuma madaniyatani, kwa herufi moja kabisa. Hizi sura ni za Madina, kana kwamba Ibn Kathir anaona kama haistahiki khilafu iwepo katika hizi sura, kwani kwa sababu pako sababu nuzuli ya hizi sura kuteremka kama mtakavyosikia mbele.
Sababu gani zimeshuka na kwa sababu gani zimeshuka zote mbili kwa pamoja, na kwa nini imetuambia ni kafarasai rihani wa radiyai libani, ni kama farasi mbili za mjerehani na kana kwamba ni wenye kuchangia ziwa. Tutajua huko mbele inshallah. Lakini Imam Qurtubi rahmatullahi alayhi amenukuu hapa kuhusu hizi sura zimeteremkia wapi, kauli mbili zenye kugongana. Akasema kwenye tafsiri yake, wa hiya makkiya, yani Alfalaq taban na Annas inaingia fi qauli Alhasan wa Ikrima wa Ata wa Jabir. Hao ni wenye wanaona kama ni sura za Maka. Wa madaniya fi ahadi qauli Ibn Abbas wa Qatada, na wengine wanaona kama ni za Madina, hizi sura zimeteremkia Madina. Na kwa mujibu wa sababu nuzuli, unaweza na wewe ukarajibisha kwamba zimeteremkia Madina sura hizi. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo tunadhani kwamba itakuwa na nguvu. Pointi ya pili katika siku ya leo na faida ya pili ni kwamba katika vitabu vya ilmu kuna mkokotano fulani uliwahi kutokea wakati wa Ibn Abbas, wakati wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wakati wa Uthman ibn Affan radhi za Allah juu lake, kuna malumbano fulani yaliwahi kutokea, nayo ni malumbano ya kuhusu kuchoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwenye herufi saba. Qur'ani imeteremka kwenye herufi saba. Sasa hizo herufi zimeendelewa kizisoma wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya Mtume kufa na Abubakar na Umar, wakati wa Uthman imeanza kuwepo khilafu baina ya watu, wakaanza kulumbana kuhusu visomo vya Qur'an, pakawa magomvi. Ikabidi Uthman akaamrisha mishafu nyingine ichomwe, lakini wabakize mushafu wa jamaa, yaani ule mushafu wa wote na wa wengi ubakie, mushafu ambao wengi waliupiga jeki, ndio mishafu ikachomwa hivyo. Na katika mishafu ambao umechoma ulikuwepo mushafu wa Ibn Mas'ud, ulikuwepo mushafu wa Abdillahi ibn Mas'ud, na hilo limemkasirikisha Ibn Mas'ud mpaka inasemekana kwamba baina yake na Uthman hapakuwa jambo lizuri, baina yao hapakuwa mawasiliano mazuri baina ya Uthman na Ibn Mas'ud. Tumsikize Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema kwenye kitabu chake adhim, kitaka kujua mambo ambayo Allah amekirimu huyu umma katika ulama wake, na ukitaka kujua kama Ibn Taymiyyah ana haki ya kuitwa Sheikhul Islam, Soma kitabu chake hicho kiitwacho Minhaju Sunnati Nabawiya. Anasema Ibn Mas'ud, Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam, qila anna Uthman ibn Affan qala, inasema kwamba Uthman aliwahi kumwambia jaani Hudhaifa faqala ma kunta sani'an idha qila qira'atu fulan wa qira'atu fulan fayakhtalifuna kama ikhtalafa ahlu alkitab fa in yakun sawaban famin Allah wa in yakun khata'an famin Hudhaifa. Hudhaifa anajulikana ni alim na ni imamu sahabati fi fitna. Masahaba walikuwa wanamrejelea kuhusu masala ya fitna, wanamuuliza Hudhaifa pakitokea malumbano na sintofahamu na maripuano na chuki baina ya watu, walikuwa wanamfuata Hudhaifa, anamwambia tupe fatwa, tufanyaje ili fitna iishe na malumbano yaishe. Aliwahi kumfuata Uthman, akamwambia Uthman, utafanya aje kwenye utawala wako pamesha kuwa watu hawa wanasema hii ni Qur'ani ya fulani, hawa wanasema Qur'ani ya fulani, yani mushafu wa fulani na ule mushafu wa fulani, Qur'ani ya Mungu. Watu wanakuwa tofautiana. Sisi tutasoma kwenye tarawih yetu mshafu wa Ibn Mas'ud, sisi kwenye tarawih yetu tutasoma mshafu wa Hafsa, sisi kwenye tarawih yetu tutasoma mshafu ambao ulikuwa kwenye nyumba ya Umar. Hudhaifa anamwambia Uthman bin Affan, unafanya vipi sasa hapo? Hudhaifa akampa nasaha Uthman, akamwambia naona tunataka kuenda kwenye hali za wana wa kitabu, Wakristo na Wayahudi. Sikia Biblia ya Luka, Biblia ya Mata, kitabu cha Matayo, kitabu cha Marko. Unasikia Biblia Barnaba imepoteaga, ndio iko na ukweli. Hii hali inataka kuwa kwenye Uislamu, kana kwamba Hudhaifa anamwashiria Uthman, diriki hiyo fitna, umalize mishafu mingine uache mshafu mmoja. Nikiwa nimepatia ili sikulitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa anamwambia, kwa sababu mengi katika hadithi za fitna ilikuwa inatoka kwa Mtume, hili sikulitoa kwa Mtume, ni ijtihada yangu, kwa sababu pasiwi malumbano kwenye umma. Nikiwa nimepatia hiyo ni bahati na utashi na taufiki ya Allah, lakini pia ikiwa nitakuwa nimekosea, hii ni kwa Hudhaifa, na hii ni dalili ya kuonyesha jinsi maswahaba wa Mtume walikuwa wanajishusha, wanasema kauli, hawaaminishi nafsi zao na wanafunzi wao kama kauli yao ndo sahihi na kauli ya mtu mwingine ni batil. Walikuwa wanajishusha, kwani kwa sababu kesho akigundua kama kauli yake ilikuwa sio sahihi aweze kujirejea. Lakini ukiwafungia watu milango yote na kuonyesha kama haki inatoka kwako tu wewe, basi kesho hutoweza kujirejea pindi utakapoona kama umekosea. Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam anasema khashya Uthman ibn Affan radiyallahu anhu al-fitna fi al-Quran wa kana al-ikhtilafu bainahum waqi'an. Uthman akaogopea fitna, khilafu baina yao hicho kipindi ilikuwa ni kubwa kwenye Qur'an. Ushabiki umewashamiri wanafunzi kama jinsi tunavyoona ushabiki hata leo kwa mashekhe, huyu ndo wangu, huyu ndo wangu. Hatta kana rajulu yaqulu li sahibihi qur'ani khairun min qur'anika faqala lahu Hudhaifa adriki nnas, mpaka ilikuwa nafikia watu wanafikia kusema Qur'ani yangu ni bora kuliko ya kwako, musahafu wangu ni bora kuliko wa kwako. Hudhaifa akamwambia Uthman, diriki watu, mambo yatakuharibika, Waislamu watakuchanana na kuumana. Fajamaa nnasa ala mushafin wahid ala harfin wahid, Ndipo Uthman akawakusanya watu, mushafu ukawa mmoja na herufi moja ya Kikuraishi, wakavuta zile herufi zingine zisizokuwa za Kikuraishi. Hadhafa Ibn Mas'ud almuawidhataini fi mushafihi ijtihadan minhu radiyallahu anhu. Ibn Taymiyyah anasema ilifikia hatua kwenye mushafu, mtu anasema sasa hiyo mushafu mnaweza mkatupa kwa kifupi, palikuwa tofauti ipi? Miongoni mwa tofauti inasemekana kwamba Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwenye mushafu wake palikuwa hakuna sura kadhaa, miongoni mwazo hizi sura mbili tuko nazo zilikuwa haziko kwenye mushafu wa Ibn Mas'ud, suratu Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura kwenye mushafu wa Ibn Mas'ud zilikuwa zipo. Sheikh al-Islam anasema hivyo kwenye kitabu tumekinukuu. Bali Ibn Kathir ameleta dalili tu nyingi za kuonyesha kama Ibn Mas'ud alikuwa anakataa hizi sura kama si sura za Qur'an, ili mtu asiseme hamjaleta dalili kwa Ibn Mas'ud kama mzikataa bana. Sasa kuna wale watu wanasema sisi tunakataa hadithi kwa sababu kwenye hadithi pako tofauti. Tunataka kuambia hamwezi mkakataa hadithi kwa sababu pako tofauti. Hata kwenye Qur'ani pako tofauti. Kila siku kauli ya nguvu ndio inatangulizwa, acha kauli ambayo ni marjua, kauli ambayo haina nguvu inaachwa. Zipo hadithi nyingi tu amezileta Ibn Kathir kwenye tafsiri yake kuonyesha kwamba au athar za Ibn Mas'ud kukataa hizi sura. Naam, pako pia khilafu. Kuna baadhi ya ulama wanakataa, wanasema kwamba Ibn Mas'ud hakukataa, lakini tuwatengeneza hoja kama amekataa. Tutaleta hadithi ziko waziwazi, tuanze ambazo haziko waziwazi Ibn Mas'ud kukataa kama hizi sura sio katika sura za Qur'an. Zir anajulikana ni mwanafunzi mashuhur wa Ibn Mas'ud, aleta isnad kwenye Musnad Imam Ahmad kutoka kwa Waqi', kutoka Sufyan, kutoka Asim, kutoka Zir. Hao wote ni watu thiqat. Anasema Zir ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Mas'ud, sa'altu Ibn Mas'ud anil mu'awwidhatayn faqala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhuma faqala qila li faqultu lakum faqulu. Nimemuuliza Ibn Mas'ud kuhusu hizi sura mbili, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Je, hizi sura zipo kwenye Qur'an? Ibn Mas'ud akasema nimemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hizi sura, faqal qila li, akanambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeambiliwa tu mimi niseme, yani kana kwamba Allah ameniamrisha ni kama dua, niwe nasomea watoto zangu dua hii, wajukuu zangu. Hapa Ibn Mas'ud anakataa hizi sura kama ziko kwenye Qur'ani, lakini sio waziwazi, sio waziwazi. Lakini pako dalili ya waziwazi, anakataa wazi kabisa. Anasema Ibn Kathir sehemu nyingine, warawahu Abdullah ibn Ahmad min hadith al-A'mash an Abi Ishaq an Abdurrahman ibn Zaid qala kana Abdullah yahuka almuawidhataini min masahifihi wa yaqul innahuma laysata min kitabillah. Iko wazi kabisa. Ibn Mas'ud alikuwa anavuta hizi sura akiziona tu kwenye mushafu wake, waandishi wamethubutu kuziweka, anazivuta kabisa. Anasema hizi sura si katika kitabu cha Allah, si katika Qur'an.
si katika Qur'an. Mas'ud alikuwa anasema wazi kabisa, na hizo ni riwaya mbili, moja iko wazi sana, nyingine iko wazi kama Ibn Mas'ud alikuwa anakataa hizi sura kwenye musafu wake. Qurtubi rahmatullahi alayhi aliweka wazi zaidi, akasema wazaama Ibn Mas'ud annahuma dua tuuwidha bihi walaysata min alquran. Akadai Ibn Mas'ud kwamba hizi ni dua, ni dua tu unaomba kinga kwazo, si katika Qur'ani. Kisha Qurtubi akasema khalafa bihi al-ijma' min as-sahaba wa ahli al-bait, amekhalifu kauli ya maswahaba wote na watu wa nyumbani kwa Mtume sasa, wote wanasema kama ni katika sura, ni katika Qur'ani. Qala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba anasema rahmatullahi alayhi, lam yaktub Abdullah ibn Mas'ud fi mushafihi almu'awwidhatayn, hakuandika hizi sura mbili kwenye mushafu wake, liannahu kana yasma'u rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yu'awwidhu al-Hasan wal-Husaini radiyallahu anhuma bihima, kwa sababu alikuwa anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazitumia hizi sura kama kuwaombea dua watoto zake, kama jinsi na wewe watoto zako usina sahau, kabla ya kulala unawashika kichwani, unawasomea dua kadhaa, miongoni mwazo hizi. Alikuwa anamsikia Mtume anawashika watoto zake Hasan na Hussein, wajukuu zake, anawasomea hizi sura. Faqaddara annahuma bimanzila uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ibn Mas'ud akaona tu kama hizi sura zinaingia kama ile dua nyingine mashuhuri Mtume alikuwa anaombea wajukuu zake sana, usisahau kuwaombea watoto zako na kuombeni kinga kwa Mola kwa maneno yake yaliyotimia zidi ya sheitani, zidi ya sheitani na hama. Hama ni midudu ya kuuma kama nyoka, nge, na kuombeni Allah kukingeni wajukuu zangu na sheitani na midudu ya kuuma na ya kung'ata. Wa min kulli ainin lamma, na pia namuomba Allah kukingeni na kila jicho la hasidi na jicho la mfitinishaji. Hii yote ni wazi kama Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anaona kama hizi sura si katika Qur'an na amezitoa kwenye msahafu wake. Na hilo ni jambo la kawaida masahaba kutofautiana, kwa sababu hata Imam Malik mpaka andike kitabu chake kiitwacho Muwatta ni maombi ya Abu Jaafar al-Mansur, kiongozi wa Bani Abbas. Hicho kipindi alikuwa ndio kiongozi wa Islam dunia kote. Alimfuata Imam Malik. Hapo ilikuwa ni wakati madhehebu zilizopiga fora ilikuwa ni madhehebu za maswahaba, kama jinsi leo naona madhehebu ambazo zimepiga fora ni madhehebu za Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad. Leo madhehebu hizo ndio zimezingaliki na zipo ulimwenguni, lakini zamani kabla ya maimamu madhehebu ambazo watu wanafuata madhehebu za maswahaba. Jaafar akamwambia, Abu Jaafar al-Mansur akamwambia Imam Malik, uridu an tuwattia lana kitaban yatajannabu shadaida Ibni Umar wa rukhasa Ibni Abbas wa shawadha Ibni Mas'ud wa alayka biawsati al-umur wa majtamaa alayhi sahaba.
Tuandikie kitabu basi Imam Malik. Huyu ni kiongozi wa Uislamu, anamuomba imamu mkubwa, tuandikie kitabu kitakuwa mbali na kukazia kwa Ibn Umar, kwa sababu mashehe wako sempuli tatu. Kuna shehe amemili kukaza kaza, kuna shekhe amemili kurahisisha rahisisha, kuna shekhe amemili katikati. Kuna wakati mnamsikia na kaza, kuna wakati mnamsikia amerahisisha, yaani anaenda penye dalili imekaza na kaza, na dalili ikirahisisha na rahisisha. Hao ndo mashehe wazuri sana. Kwa hiyo hata kwenye tabia zetu, maumbile yetu, watu wako na maumbile mawili, maumbile ya kukaza na maumbile ya kurahisisha. Kwa hiyo madhehebu ya Ibn Umar yalikuwa ni madhehebu ya kukaza, yani iko na sheria kali kali. Kama hata leo unasikia wanasema madhehebu ya Imam Ahmad ya kaza, na madhehebu ya Ibn Mas'ud ilikuwa ni ya kurahisisha, ya Ibn Abbas na afwan ilikuwa ni ya kurahisisha. Kama leo mtasikia madhehebu ya Abu Hanifa wanasema kama inarahisisha, na madhehebu ya Ibn Mas'ud ilikuwa ina khalifu khalifu jamaa, yani ana vitu vya pekee yake, wengine wakuvisema, miongoni mwavyo huku kutoa hizi sura kwenye Qur'an. Kisha akamwambia wa alaika bi awsati al-umur, tuandikie kitabu kitazungumzia vitu vya kati wakati, havikazi havirahisishi. Wamejtamaa alaihi sahaba, vile vitu ambavyo masahaba walikusanyika kwavyo vinajulikana. Imam Malik akawa ndio imamu mkubwa hicho kipindi, akaandika kitabu, watu wengi wakamheshimu, wakaheshimu kitabu chake cha Muwatta, kikaitwa Muwatta kwa sababu alimwambia wati lana, tuwekee, kwa sababu Muwatta ni kuweka. Sawa. Madhehebu ya Imam Malik akapiga fora, na baada ya muda watu wakasema mmemsahau Abu Hanifa. Kisha madhehebu ya Abu Hanifa ikapiga pia fora. Imam Shafi alipokuja watu wakasema na huyu ni hatari sana, madhehebu yake ikachukuliwa na watu. Kisha Imam Ahmad alipokuja akasema la la la, huyu mtu hadithi. Zikawa madhehebu nne mpaka leo. Lakini watukufu wa Islam, kuradiana mashehe ni jambo la kawaida kuanzia zamani, lakini mashehe mnaporadiana pawe adabu na insaf na kujua kama huyu ni mwenzangu mwana wa elimu, siwezi nikamkosoa napokosea jambo liko wazi kwa kumtukana, kumvulia heshima. Ibn Mas'ud alipoleta kauli kama hizo, ilibidi wakaenda kumuuliza imamu sahabati fil Qur'an, yani masahaba kuna ambaye alikuwa anawazidia kwenye fani, kila mtu na fani yake taban. Unamjua nani alikuwa anashinda masahaba kwenye fitna? Hudhaifa tumemsema, lakini aliyekuwa anashinda masahaba kwenye Qur'an Ubay ibn Ka'b. Watu wa kumwacha shekhe. Kama leo gisi mkimsikia shekhe anasema vitu hamvielewelewi, mnaenda kwa shekhe mwingine kumuuliza kwa kutaka faida, sio kwa kutaka kuwagombanisha mashekhe. Na ule shekhe mwingine anastahili kujibu kwa heshima ya mwenzake, sio kwa kutaka kumdondosha mwenzake. Wakamfuata Ubay ambaye ni imamu sahabatu fil Qur'an, imamu sahabati fil Qur'an. Lakini yeye na Ibn Mas'ud walikuwa wakimbizana kwenye Qur'an. Ndio maana Mtume sallam alipowaambia watu wasome Qur'an aliwatuma kwa watu wanne, iqra'ul Qur'an, iqra'ul Qur'an, au man arada an yaqra al-Qur'an, atakayetaka anasema someni Qur'ani kwa watu wanne, au anataka kusoma Qur'ani ghadhan tariyan kama unzil, au kama qala alayhi salatu wasallam, anataka kusoma Qur'ani safi kama jinsi ilivyoshuka, watu wanne ndio atasomesha Qur'ani vizuri kama jinsi ilivyoshuka. Akamsema wa kwanza kabisa ni kiongozi wao, mwana washinda wote, Ubay ibn Ka'b. Wa pili ilikuwa ni Ibn Mas'ud ibn Ummi Abd. Wa tatu ilikuwa ni Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Thabit. Akamtaja na wanne. Ibn Kathir amezitaja hizi hadithi zote mwanzo wa kitabu chake kwenye Muqaddima. Ala kulli hal, tunaona kama Ibn Mas'ud na yeye alikuwa ni kigogo kwenye hadithi, afu na kwenye Qur'an. Lakini mtu akiwa kigogo haikatazi kama anaweza kukosea. Man dha alladhi lam yusi qat, man dha alladhi lam yusi qat wama akhta.
Man dha alladhi, ni nani ambaye lam yusi qat, ni nani ambaye hajakosea hata siku moja? Hamna. Wakamfuata Ubay ibn Ka'b na Zir ndo alimfuata Zir, mwanafunzi wa Ibn Mas'ud. Alipomsikia mwalimu wake anakataa hizi sura mbili, alimfuata Ubay akamwambia, ya Aba Mundhir, kwa sababu Ubay ibn Ka'b anaitwa Baba Mundhir, inna akhaka Ibn Mas'ud yaqulu kadha wa kadha, kaka yako Ibn Mas'ud ametuambia kwamba hizi sura si katika Qur'an. Faqala inni sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala qila li faqult fanahnu naqulu kama qala rasul sallallahu alayhi wasallam. Ubay ibn Ka'b akamradi Ibn Mas'ud kwa adabu jinsi ninavyodhihirikia mimi, kwa sababu hii kauli haijulikani kwa Ubay ibn Ka'b. Kamradi akasema hizi aya tumezisikia Mtume anazisoma, yani ni Qur'ani. Akaonyesha kama Ibn Mas'ud amekosea, lakini akusema bana, ule ni mpotovu, ule ajui yule, hakumhusudu tena. Wote walikuwa katika jambo lao limoja, wanakimbizana kwalo. Ukitaka kujua watu wanapohusudiana ni pale penye wako kwenye jambo limoja linafanana, huyu yuko na wakwake watu na huyu yuko na wakwake. Mara nyingi hawa watu wasalimishaganagi kusemana vibaya, lakini Ubay pamoja na kuwa anajua kama Ibn Mas'ud ndio fani yetu, hakumsema vibaya. Limithli hadha falyamal alamilun. Jamani, tuchukue hii tabia maswahaba. Abu Bakr al-Ambari hakukubali, katika watu ambao hawakubali kama Ibn Mas'ud amekataa hizi sura si katika Qur'an, mpaka kafikia kumrad Ibn Qutayba alinukuu hiyo kauli ya Ibn Mas'ud kwamba si katika Qur'an, akasema wa hadha mardudun ala Ibn Qutayba lianna almuawidhatayn min kalami rabbil alamin almu'jiz li jami'i almakhluqin. Haya maneno hayakubaliki kama Ibn Mas'ud alikataa, kwa sababu muawidhatayn ukisema hizi sura mbili ni utaona ni maneno ya Allah, maneno ambayo viumbe hawezi kuyaleta mfano wake wote. Wa uidhukuma bikalimati llahi tamati min qawli albashar bayyin. Lakini ile dua ya Mtume alikuwa anaombea wajukuu zake na kuombeeni Allah na kuombeeni kwa Allah kinga ya maneno yake yaliyotimia, maneno ya binadamu yako wazi. Wa kalamu lkhaliq alladhi huwa aya li Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamin nabiyyin wa hujja lahu baqi ala jamii alkafirin la yaltabis bikalami aladamiyin. Maneno ya mwanadamu hawezi kuchanganya na maneno ya binadamu. Ala mithli Abdillah bin Mas'ud alfasih allisan alalim billugha alarif biajnas alkalam wa afanin alqawl. Hawezi kumficha Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud hawezi kushindwa kutofautisha maneno ya Mola na maneno ya mwanadamu. Kadha qala Ibn Ambari, hivyo ndio alivyosema Ibn Ambari. Lakini hoja yake iko wapi? Hoja yake tu ni kutumia hizo dalili za kiakili, na sisi tushanukuu visa kwa isnad. Waqala baadhi nnas, na Ibn Mas'ud musafu wake inasemekana kwamba si hizi hizi sura mbili. Sasa mtu anasema tunataka tujue na sura zingine ambazo hazikuwepo kwenye musafu wa Ibn Mas'ud. Inasemekana kwamba lam yaktub Abdullah almuawidhatain, hakuandika almuawidhatain wa fatihat alkitab min mushafihi na suratu Alhamd, suratu Alfatiha hakuiandika na yenyewe kwenye kitabu chake. Kisha wakasema huenda sababu ambazo zilifanya afanye hivyo ni kwa sababu hizi sura mbili au hizi sura tatu, suratul Fatiha, qul a'udhu Falaq, qul a'udhu binas, ni sura haziwezi kupotea kichwani. Kwa hiyo yeye aliandika kwenye mushafu sura ambazo watu wakazisahau, hizi haziwezi kusahaulika. Kwa hiyo hakuacha kuandika hizi sura mbili kama hazikubali kama ziko kwenye Qur'ani, bali kwa sababu anaona kama Zinahifadhika, lakini watu wengine wakasema mbona pako sura zingine fupi kama hizo, kama idha jaa nasrullah al-fath, inna atainaka al-kauthar, qul huwa Allahu ahad, mbona ameziandika na zenyewe si kama tu hizo hizo. Kwa kifupi, watukufu Islam, kauli inavyodhihirika ya nguvu ni kwamba Ibn Mas'ud hii sura ilikuwa anaona kama si katika Qur'an, na hilo ni kosa lake, Allah msamehe. Kwa hiyo hakuna aliyesalimika na kosa. Fa'arif qadrak, wewe ni kujua tu ndivyo jinsi alivyokuumba, kama wewe ni mkosefu daima. Kisha uwe makini unapokariri mambo na usijiweke kifua mbele mbele kama wewe ni wewe. Ibn Kathir alimchukulia udhur Ibn Mas'ud akasema, wa hadha mashhur inda kathirin min alqurra walfuqaha anna Ibn Mas'ud kana la yaktubu almu'awwidhatayn, kana la yaktub almu'awwidhatayn fi mushafihi fala'allahu lam yasma'huma min an-nabi. Hiyo inajulikana kwa wengi katika ulama kama Ibn Mas'ud alikuwa haandiki hizi sura mbili, huenda yeye hakubahatikiwa kuzisikia kwa mtu. Ingawa alimlaumu Uthman walipochoma msafu wake, akasema Allah anasema kwenye Qur'ani, waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, atakayepunja atakuja na vile vile alivyopunja kaiba, atakayegavua atakuja na vile alivyogavua siku ya Kiyama. Anasema hakuna kugavua kubaya kama kugavua kuchoma msafu ambao nimesikia kwa mtume wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini haikatazi kama kuna zenye hakusikia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala'allahu lam yasma'huma min an-nabi sallallahu, huenda yakusikia lakini wengi wakasikia. Walam yatawatar inda, yani maanake hakupata, ima hakusikia kwa mtume au wengi kumletea kama hizi sura ziko kwenye Qur'an. Thumma la'allahu qad raja'a an qawli dhalika ila qawli jamaa, na huenda sasa kwa amejirejea. Fa inna sahabata radiyallahu anhum katabuhuma fi al-masahif al-a'imma wanafadhuha ila sairi al-afaq kadhalika walillahi alhamdu wal minna. Masahaba waliandika hizi sura wote isipokuwa Ibn Mas'ud. Kwa hiyo hizi sura hazina shaka kama katika Qur'ani. Tumshukuru Allah, yeye ndio mwenye himidi na yeye ndio mwenye upeo. Lakini mnaweza mkatupa dalili basi kwenye masahaba wengine wanapokea kwa mtume hizi sura. Naam, ndio faida ya tatu hiyo. Zipo hadithi nyingi, tuchukue hadithi za Uqba ibn Amir, huyu sahaba mtume mwema, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema, anamwambia Uqba, alam tara ayat unzilat hadhihi al-layla lam yura mithluhunna qat. Uqba, kuna aya zimenishukia huyu usiku hamna mfano wake. Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hii ni dalili kwamba hizi sura ni sura za Qur'ani. Uqba alimsikia kabisa Mtume swalla sallam anamwambia, tena ni hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Na Mtume swalla sallam alielekeza kama hizi sura ni sura za kusoma unapotaka kulala, usilale bila kusoma hizi sura. Katika hadithi ndefu ya Uqba pia Ibn Amir anasema tulikuwa na Mtume swalla sallam katika kipandwa, na katika upokezi mwingine ilikuwa wako safarini, vipandwa ni vidogo, ikawa na pishana. Turu yake ya kuwa chini ilikuwa ndio turu ya Mtume kuwa chini. Mtume akampiga kwenye mabega Uqba, akawa alimwambia Uqba ya Uqaib, akamfanyia tasghir, yani kumfanya mdogo, akamdogesha.
ala uallimuka surataini min khairi surataini qaraa bihima nnas, nikufundisha sura mbili bora za khairi, sura ambazo wasomaga watu. Kama kuna sura mbili, kama kuna sura za khairi umesomaga mwanadamu, hizi sura mbili. Qala bala ya Rasulullah. Uqba akamwambia Mtume ndio. Fa aqra'ani qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, akanisomesha hizi sura mbili. Thumma uqimat as-salah, kisha walikuwa safarini, sala ya alfajiri kaenea, wakim sala fataqaddama Rasul sallam faqara bihima, akazisoma hizi sura katika sura sala ya alfajiri. Qul a'udhu birabbil falaq ndio kaanzia raka ya kwanza na raka ya pili qul a'udhu birabbin nas. Thumma marra bi faqala, kisha kanipitia kanambia, kaifa ra'aita ya Uqayb iqra bihima kullama nimta wa kullama qumta, umeziona aje hizi sura ewe Uqayb? Zisome hizi sura kila utakapolala na kila utakapoamka, kila utakapolala na kila utakapoamka. Kwa hiyo hii ni hadithi nyingine inaonyesha kwamba hizi sura mbili ni sura zipo katika Qur'ani na Mtume swalla sallam aliwafundisha masahaba wengine, ingawa Ibn Mas'ud yeye hakubahatikiwa kujua, na mwanadamu hawezi ukayajua yote. Hili ni muhimu sana watu kulitambua. Wa kulluna raddun wa mardudu alayhi illa sahib hadha alqabr kama qala Imam Malik, kama qala al-Imam Malik, na sote tunakubaliwa maneno yetu yanarejeshwa isipokuwa mwenye kaburi, naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hizi sura mbili zinasomwa unapolala na unapoamka. Hizi sura mbili unaweza kuzisoma unapolala na unapoamka. Na Sheikh Al-Albani hii hadithi, maana tulikuwa tunazoea hizi sura mbili ni kuzisoma unapolala tu, lakini leo tunaona na unapoamka pia. Sheikh Al-Albani amesahihisha hadithi hii ya kulala, ya kusoma hizi sura unapolala na unapoamka, akasema wal isnadu hasan au sahih li ghairihi, na isnadi yake ni sahihi. Na sehemu nyingine akasema wa hadha isnadun hasan, isnadi yake ni sahihi. Katika aslu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam ni karatasi ya 437 juzu ya pili. Na hizi sura pia usisahau kuzisoma kila unapomaliza sala ya faradhi. Kila unapomaliza sala ya faradhi usisahau kuzisoma sura hizi. Uqba bin Amir tena anasema amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqraa bilmuawidhati fi duburi kulli sala, Mtume ameniamrisha nisome hizi sura mbili mwishoni mwa sala ya faradhi. Kwa hizo ni sehemu za kuzisoma hizi sura mbili. Unapolala usisahau kuzisoma, unapoamka usisahau kuzisoma, unapomaliza sala yako ya faradhi usisahau kuzisoma, na bila kusahau kul huwallahu ahad, siku yake itakuja, na bila kusahau Ayatul Kursi. Naam. Kwa hiyo zipo riwaya nyingi mpaka mapokezi mengi ya Uqba ibn Amir ya kuonyesha kwamba hizi sura ni katika sura za Qur'an. Mpaka Ibn Kathir akasema fahadhihi turuq an Uqba kalmutawatira anhu tufidu alqat' inda kathirin min almuhaqiqina fi alhadith. Ni isnad nyingi na mapokezi mengi, watu wengi walipokea kwa Uqba ibn Amir sahabiyul jalil. Mtume swalla salam anamwambia hizi sura ni katika Qur'an. Watu wa hadithi, mapokezi kama haya mengi inakuwa kwao ni pasenti 100%, ni masala bila khilaf, la yakhtalifu alaiha ithnan, Wala yantatihu fiha anzan, ni masala ambayo wawili watafautiani kwayo, na ni masala ambayo dume mbili haziwezi zikapigana pembe kupigania kwamba haya yapo au hayapo, yakiwa na mapokezi kama haya mengi. Na liqailin an yaqul, huenda mwenye kusema akasema sasa mbona tunasikia Uqba tu, tunasema Uqba na Ibn Mas'ud wametofautiana, sisi tunachukua kauli ya Ibn Mas'ud, lakini wewe umesikia Ibn Mas'ud amenukuu kwa Mtume kama Mtume alikataa? Hakunukuu. Naam, ipo kaida, masahaba wawili wanapotofautiana tunachukua sahaba ambaye anamshinda mwenzake fiqh. Ibn Mas'ud anamshinda Uqba bin Amir, hatuna shaka, lakini Uqba anapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa, lakini Ibn Mas'ud yeye amekataa tu, sababu yeye haikumfikia elimu. Lakini pia pamoja na hivyo wote tukuzidishie min albaiti shi'ran, pako masahaba wengine wamenukuu sura kama hizi, zipo katika Qur'ani, wako masahaba wengine wamenukuu, na Ibn Kathir amewataja masahaba hao kwenye tafsiri yake, akiwepo Jabir na wengineo. Lakini hii pointi tunakuwa tumeshaimaliza katika hiyo hali na tunakuwa tumeshachakachua katika hiyo hali. Tuende kwenye pointi nyingine ya pili. Pointi yetu ya pili katika Uislamu itakuwa ni hii sura. Yani nimesahau, Shaabani upo? Shaabani, kawaida Shaabani anaanza kunisomea hizi sura mwanzoni kabla ya kufasiri, lakini leo nimesahau, ndio nafikia kufasiri ndio nakumbuka. Si kama Shaabani upo anisomee nazo, huenda iko mbali. Sawa, acha tuzikumbushe hizi sura au hizi aya. Ni aya tano, ni aya tano. Allah anasema qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga na Mola wa asubuhi, min sharri ma khalaq, dhidi ya shari za alivyoumba, wa min sharri ghasiqin idha waqab, na pia namuomba nikinge na shari ya usiku unapoingia, wa min sharri nafathati fil uqad, na pia namuomba nikinge na shari za wapulizaji kwenye fundo, wa min sharri hasidin idha hasad, na nikinge na shari za hasidi anapohusudu. Ndo aya tano tafasiri leo. Qul a'udhu birabbil falaq, namuomba Allah nikinge, namuomba qul a'udhu birabbil falaq, najikinga, nasema najikinga kwa Mola wa asubuhi. Al-falaq katika lugha ya Kiarabu ni neno liko na michomozo mingi mpaka likawapelekea ulamaa kutofautiana takriban kauli 8. Hapa Allah anaposema sema najikinga na Mola wa falaq, al-falaq ni nini? Na kauli mashhur al-falaq as-subh, usubuhi. Lakini pia pako kauli inasema al-falaq maana yake ni al-khalq. Qul a'udhu birabbil falaq, na muomba Allah nikinge na shari ya watu. Lakini pako kauli ya tatu inasema al-falaq ni baitun fi jahannam, ni nyumba iko motoni. Qul a'udhu birabbil falaq, Allah ni kinga na muomba Allah kinga Mola wa nyumba iko motoni, hiyo nyumba nisiingii. Ina nini hiyo nyumba? Utaiona habari zake. Lakini pako kauli inasema, na hiyo ni kauli ya nne, jubbun fi qa'ri jahannam. Al-falaq ni shimo liko kwenye kule chini kabisa kwenye fondasio jahannam. Na pako kauli inasema Ni kauli ya tano. Alfalaq ni min asma'i jahannam, ni katika majina ya jahannam. Kana kwamba unamwambia Allah, naomba kinga kwako dhidi ya jahannam, msiingiege jahannam. Na majina ya jahannam kama jinsi yalivyo kwenye Qur'ani yako mengi. Alhawiya kama jinsi Allah alivyoitaja kwenye sura Al-Qari'a, Aljahim kama jinsi Allah alivyoitaja kwenye sura Al-Infitar, Saqar kama jinsi Allah alivyotaja kwenye sura Al-Mudaththir na sura zingine, Ladha kama jinsi Allah alivyoitaja kwenye sura Al-Ma'arij, Al-Hutama kama jinsi Allah alivyotaja kwenye sura Al-Humaza, As-Sa'ir kama jinsi Allah alivyotaja kwenye sura Al-Isra na sura zingine, Sijjin kama jinsi Allah alivyotaja Al-Mutaffifin. Kwa hiyo haya majina katika majina ya Jahannam ndio inasemekana kwamba inawezekana kwamba unaposema qul a'udhu birabbil falaq, Allah ni kinge, na kuomba Allah najikinga kwa Mola wa al-Falaq, wanasema kama unamuomba Allah ambaye ni Mola wa Jahannam akukinge na shari za Jahannam. Hizo ni kauli tano, na zipo kauli zingine ameziongeza Qurtubi. Hizo ni kauli nimezinukuu kwa Ibn Kathir. Qurtubi akaongeza kauli nyingine ya sita akasema qila sijnun fi jahannam, inasema kwamba al-falaq ni jela iko Jahannam, ni jela iko Jahannam. Na mpaka itajwe hii jela au hii bonde, maana pako kauli nyingine ya saba inasema ni wadun fi jahannam, ni wadun fi jahannam, ni bonde liko motoni. Na pako kauli ya nane inasema ni shajaratun fi nar, ni mti uko motoni. Ala kulli hal, na pako kauli zingine kinyume na hizo tumezitaja, lakini kwa nini ili bonde ndo watu wajikinge nalo au wamuombe Allah wakinge nao? Inasemwa kama kisi ilivyonukuliwa inanukuliwa kwa Ubay bin Ka'b, anasema baitun fi jahannam idha futiha saha ahlun nari min harrihi. Ni nyumba iko kwenye Jahannam, inapofunguliwa mlango na moto na wenyewe watu wa motoni wanapiga fujo, watu wa motoni wanapiga fujo kutokamana na ukali wake, yaani ni ina ukali ambao unazidia kipimo watu ambao wako katika Jahannam. Bali ipo kauli inasema si watu ndio wanapiga fujo, bali hata moto wa Jahannam wao wenyewe ikifunguliwa hii nyumba au hili bonde unapiga fujo kwa ukali wake, unapiga fujo kwa ukali wake. Kwa hiyo hiyo ni maana alfalaq, hiyo ni maana alfalaq. Na ndio maana hii falaq Allah tabaraka wa taala ameitaja kwenye Qur'ani kwenye sehemu zingine kwa maana zingine. Qurtubi ametoa faida kubwa sana, akasema hadha alqaul, anasema hivi fa inna alfalaq ashaq. Ukitizama hili neno katika asili yake kwenye lugha ya Kiarabu ni mpasuko, utasema kwenye Kiarabu falaqtu shay falaqan ay shaqaqtuhu. Ukitaka kusema ni pasua kitu katika Kiarabu utatumia hili neno, na ndio maana Allah tabaraka wa taala asema kwanza, fa kullu man falaqa an shay'in min hayawan wa sabah wa hab min hayawan au wa subh wa habbun wa nawa wa ma fahuwa falaq. Kila kitu ambacho kinapasuka au kinaingia kwenye kingine, katika lugha ya Kiarabu unaweza kusema ni falaq. Iwe ni mnyama, iwe ni asubuhi umepasua, asubuhi unakuwa unapasua, usiku ndio unaonaga kauzi kule usiku, au habun kama mbegu ikipasuka sasa ni falaq, wanawa kikoko kipasuka sasa ni falaq. Qala Allah ta'ala, kama jinsi Allah alivyosema faliqul isbah, na sehemu nyingine anasema faliqul habbi wan nawa. Hiyo yote maana yake mwenye kupasua usubuhi, mwenye kupasua mbegu na vikokwa. Kwa hiyo hayo yote ni dalili kwa Uislamu kuonyesha kwamba hii falaq ni kupasua. Kwa hiyo qul a'udhu bi rabbil falaq, tumrudilie Ibn Kathir anasema rahmatullahi alayhi, Aliposema faliqul, alisema qul a'udhu birabbil falaq, Ibn Kathir akasema katika hizi kauli zote, qala Ibn Jarir wasawab alqawl alawwal annahu falaqu subhi, sahihi ni ile kauli ya kwanza kwamba ni asubuhi. Wa hadha huwa sahih wa huwa ikhtiyaru al-Bukhari rahimahullahu fi sahih Muslim. Kwa hiyo unapofasiri qul a'udhu birabbil falaq, namuomba Allah nikinge, namuomba kinga Mola wa asubuhi. Ndio maana mimi nilipofasiri, ukifuatilia tafsiri yangu ya Kiswahili au maana pako maana ni tafsiri, hivi ndipo kwenye tafsiri nimeanza kusoma maana ya hii aya, utasikia nimesema Mola wa asubuhi. Nilikuwa najua hapo kauli nyingi, nilikuwa na uwezo kusema Mola wa bonde liko motoni, Mola wa mti uko motoni, nilikuwa na uwezo, lakini nikachukua ile kauli ambayo ndio awsat al-aqwal, ndio kauli ya katika wakati na ndio kauli ya wengi ya jumhur ya ulama. Na hii ni kaida nzuri pindi kitu kinapoleta ikhtilafu, akisha kina dalili kutoka kwa Mtume, unatazama kila siku kauli ya watu wengi. Qul a'udhu birabbil falaq, namuomba Allah anikinge, namuomba kinga Allah mola wa asubuhi. Lakini kwa nini mola wa asubuhi ikiwa kama ndo kauli sahihi? Tumeona kwamba ikiwa ni bonde la Jahannam ni kwa sababu ni likali sana kuliko bonde zingine, lakini kwa nini mola wa asubuhi? Kwa nini hapana mola wa usiku? Kwa sababu asubuhi ndio wakati mtu anaamka kwenda kutafuta maisha. Sasa ukiamka kwenye kitanda chako, kama jinsi hadithi ya Uqba imetangulia, ukasoma hii Suratul Falaq na Suratul Nas, ukaamka ukaenda huko kwenye mahangaishi yako, kwenye mahangaiko yako, Allah hukufungulia na hukukunjulia na anakurahisishia. Kwa hiyo izingatie hilo, ni muhimu sana. Min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaq. Na Mungu Allah tabaraka wa taala anikinge na vitu alivyoumba. Ibn Kathir anasema min sharri jamii makhluqat, Allah nikinge na shari za viumbe wote nisiowaona na ambao nawaona. Na Hasan Basri akasema jahannam wa iblis wa dhurriyatihi mimma khalaq, Allah nikinge na jahannam na Iblis na watoto zake majini kwa vile ulivyoviumba, kwa vile ulivyoviumba. Watukufu Islam, hii ni kinga njema. Umeona faida kwa nini Mtume alimwambia Uqba, hakuna kinga njema kama kinga za hivi vitu viwili. Subhanallah, hii ni kinga muhimu sana watukufu wa Kiislamu, tunaziacha. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ghasiq al-lailu idha waqaba ghurubu shams. Allah anakuomba unikinge na shari ya usiku unapoingia. Anasema Mujahid, ghasiqin idha waqab, idha waqaba ghurubu shams, pindi jua linapozama ni wakati mzito sana wa shari. Muombe sana Allah tabaraka wataala akukinge na shari hiyo. Innahu llailu idha aqbala bidhalamihi qalahu Qatada. Qatada anasema hapa, hii ni shari ya usiku unapoingia kwa giza lake, ni usiku unapoingia kwa giza lake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamuru adabu njema sana wazazi tuwe tunaitumia kwa watoto zetu. Kama watoto zetu wanasibiwa, wanatokewa na majanga, ni hii adabu ambayo hatuizingatii. Mtume anasema la tursilu fawashiyakum wasibyanakum idha ghabat ash-shamsu hatta tadhhaba fahmatu lisha, msiachii minyama yenu, mbuzi, ng'ombe, ngamia, msiziachii zikaenda nje na watoto zenu, msiwaachii wakaenda pindi ambapo jua linapozama. Hatta tadhhaba fahmatu al-isha, hakikisheni mkaa wa usiku umeondoka. Mkaa wa usiku ni nini? Giza la usiku. Shurahu alhadithi wanasema kama Imamu Nawawi anasema fahmatu al-isha dhulmatuha wa sawaduha wafassaraha ba'dhum huna biiqbalihi wa awwali dhalamihi, mkaa wa isha, mkaa wa usiku ni giza lake na weusi wake. Wanaotafsiri wanafasiri hapa kwamba ni ule weusi wa mwanzo wa usiku. Wakadha dhakarahu sahibu nihayati algharib, kisha kafanya sema wayuqalu lidhulmati allati baina salatay almaghribi wal-isha alfahma, giza ambalo linapatikanaga baina ya sala ya magharibi na isha linaitwa fahma, ka la usiku. Wallati baina al-isha wal-fajri al-asasa, ama lile giza linalopatikana baina ya sala ya isha na alfajiri inaitwa asas, ndio ile wallayli idha asas kwenye Qur'an. Kwa ile giza la asas ni la afadhali kuliko ile giza la mwanzo wa usiku. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la tursilu fawashiyakum, msiachie uhuru minyama yenu, wasibiyanakum, na watoto zenu, idha ghabat ash-shams, pindi jua linapozama, hatta tadhhaba fahmatu al-isha, hakikisheni mpaka kaa la usiku limeenda. Fa inna shayatina, hakika mashaitani, tambaithu idha ghabat ash-shamsu, mashaitani huwa yanatapakaa pindi jua linapozama. Hatta tadhhaba fahmatu al-isha, hakikisheni ule mkaa au lile kaa la usiku limeondoka, kaa la usiku limeondoka. Na sehemu nyingine na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema idha kana junuhu llaili, idha kana junuhu llaili au amsaytum fakufu sibyanakum fa inna ash-shayatina tantashiru hina idhin, pindi panapoingia giza la usiku au mkiingia jioni, waziwieni watoto zenu wasitoke, mashaitani wanakuwa wametapakaa wamezagaa huo wakati. Fa idha dhahabat sa'atun min al-layli fakhalluhum, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini lile giza la usiku likishaondoka, waacheni wajiendee, sio vibaya. Kuna watu wanajua kama ikishafika usiku sio wakati wa watoto kutoka. Ni ule usiku wa mwanzo basi. Usiku wa mwanzo ukiisha, mnaweza mkawaachia wakatoka. Wanasema ulama, faala hadha yabda'u waqtu al-man'i min ghurubi ash-shams hatta dukhul waqti salati al-isha, wakati zeni watoto zenu wasitoki pindi jua linapozama mpaka wakati ambapo isha inaingia. Fa idha dhahaba hadha alwaqt fala haraja fi khuruji al-atfal, huyo wakati ukishatoka sio vibaya watoto wakatoka, sio makosa watoto kutoka usiku, hasa kama wakiwa na ulinzi na kama hali ya nchi inakubali. Wa hadhihi alawamiru alwarida fi alhadith mahmula ala an-nadbi walirshad inda akthari ulama, na sio haramu kiasi ya kwamba mtoto wako unampiga makofi, we sio kataza magharibi usiku unapakia nje makofi, we tumeshakataza. Ni jambo linapendeza. Ukiwa unafanya hivyo inapendeza zaidi, watoto watakuwa na siha na afya. Lakini ikijitokeza sometimes, ahyanan michezo imekolea, unaona utawauzi ukawaacha, sio vibaya, sio vibaya. Hiyo ni faida kubwa. Ndio maana Allah akatuomba sana tuko Waislamu tuwe tunamuomba Allah atukinge wa min sharri ghasiqin idha waqab, Allah tukinge na shari za usiku unapoingia. Usiku una shari zake, usiku una majanga yake, usiku una makubwa yake. Na ndio maana hata Qurtubi alipofika katika hii aya kuifasiri amesema haya maneno, anasema qala az-Zajjaj qila lil-layli ghasiq li'annahu abrad min an-nahar, usiku umeitwa hivyo ghasiq. Ghasiq maana yake ni albarid. Ghasiq asili yake ni albarid. Allah tunakuomba utukinge na shari za baridi ya usiku inapoingia.
Usiku umeitwa hivyo kwa sababu unakuwa na baridi kuliko mchana. Tazameni hata sehemu pako jua likali, usiku panakuwa takhfifu ya ile jua na joto. Tazameni sasa kwenye sehemu pako baridi kali, usiku usijongei, sio nafasi ya kumtuma mtoto. Walghasaq albard walianna fi llaili takhruju as-sibaa min ajamiha walhawam min amakiniha wayanba'ithu ahlu lshari ala alaithi walfasad. Sawa. Kwa nini tujikinge na shari ya ubaridi wa usiku unapoingia? Kwa sababu usiku ndipo minyama inatoka. So hata kwenye barabara ukiwa unatembeza magari wanakuandikiaga hii sehemu sasa kwa Ulaya kuna minyama inatoka porini, hasa hasa usiku ndio wakati hata minyama ya kurarua inaenda kutafuta chakula, hata minyama ya kungata, nyoka, nge na minyama ya kurarua, simba na vinginevyo inaenda kutafuta chakula, na ndio wakati wa watu wa shari. Mtu akitaka shari anaifanya usiku. Ukitaka kumua mtu unamtafutaga usiku. Kwa hiyo ni sehemu nzito sana Sheikh, sehemu za vitu vibaya vinakuwa viko macho. Sehemu ya vitu vibaya vinakuwa viko macho ni usiku, na ndio maana hata jamaa mmoja alikuwa anampenda mwanamke, aliandika hicho kitabu, aliandika kisa hicho Imamu Qurtubi, Imamu Ibn Qayyim Jawziyya rahmatullahi alayhi, hata Imamu Ibn Jawzi aliandika hicho kisa. Alikuwa anampenda mwanamke sana, huyo jamaa akamvizia, akamvizia, akaenda kumuinda usiku. Usiku ndio wakati wa kuwinda shehe, usiku ndio wakati wa kuwinda shari. Kwa hiyo unamuomba Allah kukinga na shari za usiku. Alipoenda kumuinda mwanamke akasema usiku ndio nitampata. Alipofika usiku, vitu viwili vikamkataza kufikia kwenye haja yake. Alikuwa shamuona yule mwanamke kaba kausaini au adna, kumebakia tu kidogo amfikie yule mwanamke. Akaona vitu viwili, vitu vitatu. Kuna vitu vitatu usiku vinakuwa vinakufichua. Unajua ni vitu gani? Mbwa. Unajua watu wanakaga mbwa kwenye nyumba yao, wakisikia tu inafoka mwizi. Akaona mbwa, mwanamke ndio, lakini mbwa ile kiniona itafoka. Kitu cha pili ilikuwa ni Lailatul Muqmira, ilikuwa ni usiku wa mwezi tarehe 13, 14, 15, mwezi ulikuwa umeangaza she, ukipita hovyo unaonekana. Na kitu kingine cha tatu wakila unajua ni nani? Binti kizee, wazee vizemba hawalalaki. Ndo akaimba mashairi yake akisema, arahani llahu min ashyaa akrahuha minha alajuzu wa minha alkalbu walqamaru. Katika vitu navichukia katika ulimwengu mimi Allah namuomba anikinge navyo ni vitu vitatu: alajuz, mzee kizemba, hasa hasa yule mzee kizemba mkorofi ha? Na mbwa na mwezi. Kwa nini? Hadha yabuhu wa hadha yustadau bihi wa hadhihi dhimrizun qawamatu sahari. Kwa nini unavichukia hivi vitu vitatu? Anasema kwanza, mbwa inakalia kufoka foka mpaka mimi sifikie kwenye haja yangu. Mwezi nao unaangaza mpaka watoto wananiona, huyu jamaa anampata mwanamke. Na mzee kizemba hasa akose usingizi, awe mwanamke asha mkorofi, qawamatu sahari, huwa hapataki usingizi. Hao ni watu wanakoga macho. Kwa hiyo ndio wakati wa watu kwenda kuwinda na ndio wakati wa watu kwenda kuvizia tuviporo twao na tuviza twao. Kwa hiyo ni wakati mzito sana ambapo tunastahili sana kumwomba Allah wa min sharri ghasiqin idha waqab. Na pako kauli zingine zimekhalifu hiyo kauli ambazo wanasema kama ghasiqin, kuna wenye wanasema ni alkaukab, ni sayari zile planet ghasiqin, kuna wenye wanasema kama ni nyota na kuna wanasema kama ni mwezi. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akafika anamalizia akasema kwamba hadha la yunafi qawlana lianna alqamar ayatu al-layli wala yujad lahu sultan illa fihi wa kadhalika an-nujum la tadiu illa fi al-layl fahuwa yarji ila ma qulna. Mara nyingi tukutanaga khilafu za ulama katika tafsiri ya Qur'an zina oana. Anasema walfasiri kama ghasiq al-layl ni mwezi, na pako hadithi ya Mtume sallam wazi wazi anaambia Aisha radhiallahu anha alipoona mwezi, Aisha anasema qalat Aisha radhiallahu anha akhadha Rasul sallam biyadi faarani alqamara hina yatlu wa qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenishika mkono wangu akanionyesha mwezi wakati ulipochomoza, akasema taawadhi billahi min sharri hadha alghasiq idha waqa, muombe Allah kukinge na shari za, aliona mwezi akamwambia muombe Allah akukinge na shari za huyu mwezi, huyu mchomozo unapochomoka. Akaita kama mwezi ndio alghasiq. Kwa hiyo waliosema kama ni mwezi, ni nyota, ni sayari, ni planet, vyote hivi vinaoana na hii kauli, kwa sababu ni kauli mwezi haukuwa isipokuwa usiku, hauangazi isipokuwa usiku, hivyo na nyota ni hivyo isipokuwa ni usiku. Kwa hiyo ni kauli zinaoana. Unakuta kuna wakati mtu anafasiri kitu kwa baadhi ya kipengele chake ambacho kinaingia katika kile kitu. Sasa wale watu wanakuwa na tabia kusema mimi naacha Qur'an inapingana, au mimi naacha hizi kauli, naacha hadithi zinapingana, wanakuwa hawakupatia. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unakutana hazipingani, wewe ndio unaona kama inapingana, lakini vitu ni kitu kikubwa, ndani humo kuna vitu vingi ambavyo vinakubaliana. Kwa hiyo insha Allah leo tuishie kwenye tafsiri ya Suratul Falaq, kwa sababu Suratul Falaq iko na makubwa mengi na faida nyingi. Tumeacha aya mbili za kubaki, ningezimaliza mtu akasema mbona hizi aya fupi tuzipige tumalize. Hapana, kwetu sijasali alfajiri na alfajiri itatoka baada kama dakika 30 takriban. Kisha na hizi aya mbili ziko na makubwa na faida nyingi nyeti. Naona nikizizungumza niko na utulivu, siku nyingine niko na dakika zangu nyingi, itakuwa ni vizuri kuliko kuzipiga hivi sasa. Kwa hiyo tuishie darasa la leo hapo, kama kwa maswali mawili tu madogo matatu tumalize. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam. Shaban.
Naam doktor, salamu alaikum.
Naam, naam. Wa alaikum salam wa. Namuona Ummu Habiba na Ummu Khairat, na Ummu Khairat alipandisha mkono, na Shaban sijui huko kwenu na swali au tuachie wenye wamepandisha mkono.
Pana, tuwape nafasi. Sauti yangu ilikuwa inasikika
Nasikika vizuri sana
mwanzoni, haikukuchanganya kwenye darsa?
sauti yako, bali nimekuita unisomee nikakukosa bana, haukusoma
Astaghfirullah. Unajua tulikuwa tumeshamuandaa hata kijana ambaye atasoma leo. Inshallah Allah tuwafikishe wiki ijayo tuweze kupangilia ratiba vizuri na walengwa wawepo. Hivyo watanilaumu sana wameondoka.
kwa sababu
Acha basi tumpe nafasi huyu ni Umu Khairati.
hata mimi sikuimaliza hii sura, sikuimaliza hii sura inshallah, sikuimaliza inshallah.
Naam, inshallah.
Kwa hiyo itakuwa ni fursa ya kuisoma inshallah, tukiwa nafasi
Tutapangilia muda mzuri ili wawepo na wao waulize maswali. Kwako Umu Khairati, muulize Sheikh.
inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wakati Umu Khairat.
Swali langu lilikuwa unajua kama kwa Allah ndo kunatokana kadari za kheri na shari, na tunaambiwa kwenye hiyo Qur'an tujilinde na mahasid. Je, ikiwa kuna lile jicho la hasid linakuwa limemhusudu mtu, kwa sababu Mtume anasema tujikinge na kweli tujue kama kuna jicho la hasad linakuwa lipo. Je, ule mtu anakuwa amekuhasidi kwa jicho lake na ile hasadi ikakufikia, tunajikinga naye aje kwa hiyo hasadi ya huyo mtu wakati hapa anakuwa ameshaandika ile qadar? Ni kwa we kusoma Qur'ani, kufanya istighfara nyingi kusudi mtu aepukane na hiyo hasad. Barakallahu fikum.
Wayak, swali zuri inshallah. Mwisho katika hii sura ndio pako aya wa min sharri hasidin idha hasad. Tutachakachua kidogo masala hayo inshallah wiki nyingine usikose, lakini tukijibu swali lako haraka haraka tuseme kwamba katika mambo ambayo yanamkinga mtu na shari za hasidi ni hizi muhawidhataini. Mtume alimwambia Uqba bin Amir, kama kuna kitu mtu ametumia kwa kumwomba Allah amkinge, hakuna bora kama hizi sura mbili. Kwa hiyo pindi unapolala usisahau kuzisoma. Husda mwenye kukuhusudu, umezisoma umelala, haikufanya kitu. Utakapoamka zisome. Husda mwenye kukuhusudu, utakapoenda huko mkakutana naye haitokuzuru kitu. Na ndio maana pako zile dua hata za kutoka nyumbani, hizo zote ni katika kinga za shari kama hizo za hasidi. Dua za kurudi nyumbani ni katika dua za kumkinga na hasidi. Pako zile dua za kumshika mtoto wako kichwani, unamwomba a'udhu bikalimati llahi tamati min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lama, so kumkinga na hasidi. Unaona kuna wakati mtu unamposti mathalan mtoto wako, mtu anaogopa watampiga kijicho. Waarabu walikuwa wanafikia hatua ya mtoto wake akiwa mzuri anamchafua, ampaka amvalishe nguo nzuri ili asipigwe kijicho cha hasidi. Hivi vyote vinatoshelezwa na mtu kusoma hizi sura. Kwenye kitabu cha Tauhid nakumbuka tuliwahi kuchukua maneno kwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu, alikuwa anabadilisha shakl ya kipanda chake kwa sababu kilikuwa kizuri, watu wasimpigi jicho la husda. Ibn Kathir, afwan, Ibn Uthaymeen kwenye Qaul Mufid akasema kwamba kuna vitu ambavyo inajuzu kutovipendezesha kwa kuogopa jicho la hasidi, lakini pia kuna vitu ambavyo haifai kutovipendezesha. Akakosoa kama hiyo ya kumchafua mtoto, ya kumpaka mtoto rangi mbaya kwa sababu ya kuogopa husda. Akasema kama tunaona watu kuna magari mazuri anapaka uchafu, rangi ya uchafu, matope, wasifanye husda. Lakini hayo yote yanatoshelezwa na hizi adhkar na hizi dua ambazo Allah tabaraka taala ametuelekeza. Na pia kweli mzee Yaqub aliwaambia watoto zake wajikinge na husda, akawaambia la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mtakapoenda watoto zangu msiingii nyote kwa pamoja, sababu ni watoto wenye nguvu, watoto 10 ambao wamejaa. Watoto wakiona jinsi waliopendeza, wanaweza kuwapiga kichwa cha husda. Akaambia farikianeni, akasema mkifarikiana, huyu atamuona huyu kivyake, huyu atamuona, lakini wakumi kwa pamoja, wazuri, wagangi, wamependeza, wanafanana, inaweza kuja husda. Kwa hiyo hii aya ikatuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu mtu anaweza kujikinga kwa sababu ya kujikinga na husda. Yani maana tunapata faida mbili. Kwanza adhkari zinakinga, na ukiweza hata kuepusha baadhi ya neema zako ambazo zinawezekana kuepusha ili pasiingie husda na jicho la husda, unaweza kufanya hivyo, ingawa usizidishi mpaka ukamchafua mtoto wako kama kitu anafanya baadhi ya Waarabu, au ukapaka gari yako matope kama kitu wanafanya baina ya Waarabu. Na masala tumechukua kwenye Alqaul Mufid kwa uzuri zaidi, mtu arudie. Hiyo ni vitu ambavyo viwili mtu anaweza akatumia katika kukinga na husda. Na yule mtu alipoingia kwenye bustani yake sema walaula idh dakhalta jannaka qulta ma shaa Allah, ulipoingia kwenye bustani yako ungesema ma shaa Allah. Ma shaa Allah ni katika dua kama jinsi ilivyothibiti hadithi ya kumkinga mtu na husda. Ndio maana leo nasikia mtu anambia ma shaa Allah, gari nzuri, ma shaa. Hii ni katika dua za kusababisha usipate na husda. Hata dua nyingine Mtume anasema ukiona kitu cha ndugu yako sema barakallahu laka, na hilo pia linakinga husda. Unajua unaweza ukafunga ndoa ukaachika, kumbe ni kijicho. Kwa hiyo pako dua barakallahu lakuma wa jamaa Allahu barakallahu laka au barakallahu laka wa lakuma wa jamaa Allahu bainakuma fil khair. Hiyo yote ni dua ya kubarik, dua ya kuomba baraka, ni inasababishaga watu kudumu na baraka na kuwa mbali na husda. Hii zote ni ngao za kumweka mtu mbali na husda. Na pako ya mwisho nayo ni ukihisi kwamba kijicho kimekupata cha husda, yule mtu anatawaza maji, unachukua unafika unajipaka au unakoga, kama jinsi ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna swahaba mmoja alikuwa ni mzuri kweli, mzuri kabisa, akaenda kukoga na mwenzake mtoni au baharini, mtoni taban, mtoni, naam, sababu Madina palikuwa kuna bahari, mtoni. Alipovua nguo ule mwenzake, yani haijuzu kukoga mko patupu, wanawake wawili au wanaume wawili, isipokuwa labda ule al-auratu al-ghalidha, ule uchi mkubwa ukiustiri. Akawa amestiri uchi mkubwa, lakini akawa alionekana sehemu zingine katika uchi mdogo wa mwanaume. Yule jamaa alipomuona akamwambia, la, wallahi una mwili mzuri kana kwamba ni mwanamke bado angaliki bikra. Alipokoga, baada ya kukoga akafika anaanza kuota maupere, kaota maupere akaharibika kabisa. Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia umepatwa na jicho la hasidi, kwa sababu kuna dalili za husda.
Miongoni mwa hizo dalili au kuna jicho la husda ni hali kubadilika haraka haraka. Yani ulikuwa hivi safi sana, kisha baadaye vibaya sana. Kuna wakati inakuwa ni dalili ya husda. Umetoka nyumbani uko sawa sana kabisa, kwenda kazini, labda umekutana na mtu amekusifia, neema yako kurudi haipo tena au imeharibika, inakuwa ni husda. Uko na gari lako tu, ya Allah, gari ni nzuri sana, ghafla tu lipiga baada ya mtu kusifia limegongwa vibaya sana, inakuwa ni jicho la husda mara nyingi. Kwa hiyo akawa alimwambia aoge, akamwambia muite yule mtu mwenye anazania kama ni kuhusuda sasa ni fulani uko naye mtoni, akamuitisha akamwambia tawaze maji, akayatawaza yale maji, au achukue nguo yake, ile nguo ambayo inashika mwili wake aivue, kisha aoshe maji huku kwa ndani yale maji, kisha ufike unaoga au unatawaza ile husda au yale madhara ya ile husda biidhnillahi yanatoka. Nadhani kama nitakuwa nimekuelewa swali lako nitakuwa nimekujibu inshallah.
Na mshe hapo hapo. Sasa ikitokea tumefundishwa kuwa na dhana nzuri kwa watu, kama hivyo umesema, mtu unakwenda kazini, mtu anakusifia, unarudia unajikuta unaumwa, we hauna dhana mbaya kama inaweza kuwa ni hasad ya ule mtu, na kwa unakuwa unajilinda. Alafu tuseme unaumwa ghafla, mtu anakuambia ni hasad ni nini, ile kuamini hivyo sana mpaka mtu kufikia anataka kwenda kwa waganga, inakuwa inakuja na hiyo shirki, mtu kuepukana na hivyo vyote. Je, na hapo mtu akimdhania ule mtu kwa vibaya, kwa sababu aliambiwa kama hiyo ni hasadi, inakuwa labda fulani labda alinisalimia ni yeye, unakuwa na dhana na huyo mtu vibaya. Je, na hapo mtu anaingia kwenye dhambi au?
Naam, wallahi swali zuri sana Umu Khairat, barakallahu fiki. Ni kwamba katika mambo yataweza kukuweka katika amri za Allah za dhana nzuri, na pia yataweza kukuweka kujua hii sheria ya husda. Mambo mawili ambayo nayakumbuka sasa hivi. Jambo la kwanza, usiwe mwingi wa kutuhumu kwamba ni husda na ni jicho la husda. Usiwe mwingi wa kusema ni neno la husda kwenye mdomo wako. Ukiwa mwingi wa kusema neno la husda, ukipata tu kitu kadogo, husda, wamenihusudu, kijicho na nini, ukiwa mwingi wa kukithirisha hili neno, utakuwa umeingia kwenye aya Allah anasema inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, dhana haikuelekeza kwenye haki. Ya ayyuha alladhina amanu jtanibu kathira min adh-dhanni, enyi mlioamini jikingeni na dhana nyingi. Kwa hiyo usiwe mwingi, usijulikane. Kuna mtu anajulikana kwa kusema sema husda, anajulikana mpaka unakuwa unaogopa, nikisema tu kidogo ataambia ni nimehusudu. Kuna watu wako hivyo, hapo unakosea. Kila kadogo tu nimehusudiwa, kila kadogo nimehusudiwa, unakosea. Hilo la kwanza. La pili, jicho la husda liko na dalili zake, liko na ishara zake. Zile ishara zikipatikana ndio unaweza ukasema. Na sio vizuri umwambie ule mtu umwaje moja kwa moja. Unaweza kutazama uslubu mzuri, kama jinsi uswahaba alienda kwa mtume kwanza, mtume akamuona akamwambia, kuna mtu amshakia akamwambia ni fulani, akamwambia yule fulani, akamwambia kwa uslubu mzuri. Lakini kuna mtu ndio inakuwa ni ndio chuki, unasikia tu ni beef, kwani anashakuzania kama unamchukia, anashakuzania kama unamhusudi, anashakuzania kama unampiga kijicho. Pia kuna vijicho ambavyo sio vya chuki. Kuna mtu anakupiga kijicho kinakuathiri, lakini sio cha chuki, ni cha kushangaa tu. Kwa hiyo kuna dalili kama nilishakupa dalili ya kwanza, kitu kubadilika mbio mbio, haraka haraka, baada ya sifa ya mtu, hiyo inakuwa ni dalili ya husda. Kwa hiyo ni dalili ya kijicho. Kwa hiyo hali ikitokea, unaweza kumfuata yule mtu kwa usulubu mzuri, ukaongea naye, ukatazama jinsi ya kuyamaliza hayo mambo na kuyatatua inshallah. Naam.
Barakallahu fikum, shukran.
Wewe
Lakini kwa ni ombi, samahani, ningependelea kushiriki kwenye darsa la kusoma lugha ya Kiarabu kama panaweza kupatikana plus inshallah.
inshallah, inshallah. Utaniandikia kwenye inbox yangu, sio kwa namba yangu.
Ya, nilikuwa nimeshaandika.
Ah, sawa sawa. Na uko nchi gani?
Jerumani.
Ujerumani. Nimeshangaa kuona umeingia hizi saa nikajua uko Marekani, maana Marekani, Australia na nini ndio wako mchana. Hizi darasa zetu za saa hizi watu huku kwetu wataziweza, nadhani watu wajaniambia tu watanishangaa siku za mbele kwa natoa darasa saa hizi, lakini watu wa Australia wameniomba hivyo.
Mm.
Na mimi kwenye mambo ya elimu huwa Si nani sikatai, lakini mashallah darasa ziko na faida nyingi na alhamdulillah leo zinarekodiwa zinawekwa, patakuwa hatujafanya upungufu wote inshallah. Basi kama utakuwa umeniandikia panapita siku kadhaa, uniandikie hivi tena ili message iwe juu juu, kwa sababu kuna wakati kwenye simu yangu inakuwa message nyingi na dina zile za juu juu, akisha zile natafuta wakati mwingine mzuri ndio nakaa sasa kujibu zote. Kutana kuna wakati inachelewesha watu ambao wako na haraka.
Shukran.
Na afwan. Shaban, nadhani tumemaliza.
Naam, shukrani kaka. Mimi nadhani tuishie hapo inshallah. Hii kipande tutakifanyia murajaa tena. Kwa hiyo ila al-usbu'i muqbil mashiatillah.
Inshallah tumebakiliwa na aya mbili inshallah.
Naam.
Tumebakiliwa na aya mbili usubuni mukbili inshallah.
Naam. Mashiatillah.
Sawa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Jazakallahu khaira. Allah akulipe kila la kheri kwa kujitolea muda huu na wote ambao wamejitolea kuwa pamoja nasi na wengine marejeo yatawafikia popote walipo.
Wa iyyakum. Amin. Sote sote. Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.